Tuko kwenye masala ya udhu. Alwudhu shatru liman, nusu ya imani kwenye udhu, manake ndo kukamilika kwa swala. Ikiwa swala haikutimia, ikiwa udhu haukutimia, hukutimia swala. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kutimia ule udhu. Na Abdullah bin Zaidi asema anna nabia sallallahu alaihi wasallam tawaddaa marrataini marrataini, alimwona Mtume akitawadha mara mbili mbili, katika kila kiungo akifanya mara mbili. Kwenye hadithi ya nyuma Ibn Abbas asema mara mara, kuonesha minimum ni mara moja. Marataini imeonekana kwenye hadithi ya Abdullah bin Zaid, Mtume alionekana akifanya mara mbili ili iwe ni mustahab. Kisha Mtume ameonekana akifanya mara tatu kwa hadithi ya Sayyidina Uthmani. Yote ni kutufundisha kuna situation wewe waweza kuchukua udhu mara tatu, situation mara mbili, situation mara moja, kwa hali ya ile kadri ya maji ulionayo. Sisi nataka mara 10 ndio udhu wetu umalizike, kwa sababu utaona badala ya udhu, badala ya kutawadha kupata thawabu, upata utawadha ukaondoka na dhambi, kwa sababu ukifanya israfu haifai, haifai kufanya israfu. Kwa hivyo Mtume atufundisha conservation, kuconserve water ni kitu muhimu sana.
Ile juu ya kuja kwenye mifereji Musa na watu pia watawala sampuli. Kwa hiyo utashangaa wewe sasa kuja kuswali je kufanya nini?
Tutasoma hadithi huku. Hadithi ya pili, man tawallaa nahwa udhui, atasema Sayyidina Uthmani, kisha tutakuja kuiangalia na udhu wetu. Kwa hivyo kutawadha sunanul udhui ni muhimu ziangaliwe, na yataka hudhuri wakati wa kutawadha, sio kuzungumzwa huku wamaliza mazungumzo yote, gazeti lote walimaliza pale kwenye kutawadha. An Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Sayyidina Uthmani bin Affan katika kubari sahaba, katika makhalifa wanne, mtu alioa watoto wawili wa Mtume, mtu ambaye kwamba akiitwa Dhinnuraini, mwenye nuru mbili, alipata wake za Mtume wawili, watoto wa Mtume. Sayyidina Uthmani hakuhudhuria Badri, Mtume amwambia keti hapo, mkewe alikuwa mgonjwa, kuonesha namna gani Mtume anavokea family. Mwangalie kamnasi mkeo, fadhila zake kama fadhila za jihadi. Watu wengine wakiwa wanawake hata habari hawana, ataugua, atafanya hivi, ataamua. Akija ni siku ile ambiwa kwamba sasa ashapinduka huyu, ndio aje tena. Huyo ni mzuri, aje pale atoe pesa za matanga, atoe pesa za nini. Pengine asipite kamwe, apite msikitini tu.
Na pengine msikitini asipite, atupite kama makaburini, na makaburini wengine wetu. Ile imani hakuna tena. Kucare for the family ni kitu kikubwa sana, ibada kubwa sana. Mpaka Saidina Uthman akaambiwa nas muuguze mkeo, akaata Badri. Asema annahu daa bi inain, aliitisha chombo. Sasa huyu Saidina Uthman very close na Mtumi, katika watu wa kwanza waliosilimu, aujua udhu wa Mtumi sana. Sasa ni lazima au elimishe ule udhu. Vile alivyotawadha Mtumi ndivyo atakavyotawadha yeye. Akatawadha ili watu waone udhu wa Mtume. Watu kwa kukosa maalumati, kukosa akili, kukosa heshima, kukosa adabu. Safari moja alikuja Habib Umar bin Hafidhi, watu wakamwambia tawadhe, basi akatawadha, akawaonesha watu namna ya kutawadha. Sasa watu wakitokwa na adabu wakaona, oh, atuonesha kutawadha, manake nini? Namna gani? Yule udhu ule ametawadha kama alivyotawadha shekhe lake Said Abdullah bin Al-Haddar, kama alivyotawadha Said Abdul Qadir Sagaf, kama alivyotawadha Said Ahmad bin Ahmad Sagaf, kama alivyotawadha Habib Ali Al-Habshi, na silsila mpaka kwa Mtume. Kuwaona wale watu wakifanya jambo kuwa wamefanya kama walimu zao, na Mtume alikitoa watu wende kutawadha. Saidna Uthman ankuja sema annahu daa bi ina, leteni chombo, akatawadha ili awaoneshe Mtume likitawadha vipi. Na hivi ndivyo maswahaba walivyokifanya, na wakiwa wagonjwa au wakati wa kufa utamwona ataka kutawadhishwa. Said Ahmad al-Badawi alipokuwa yuwatawadhishwa karibu hali mbaya, baada ya siku moja mbili akafa. Basi alikuwa taabani, mwanafunzi wake mmoja akaenda akamtilia maji akamwanzisha na mkono wa kushoto, akahisi yule mwanafunzi na mwenyewe akahisi, akamwambia, mwanionea mimi maisha yangu sijafanya karaha ya udhu, leo mwanifanyisha nifanye karaha ya udhu. Watu ambao walikuwa na ihtimam na ibada na nini. Mmoja katika Said, mmoja Al-Haddar, Said Ahmad Al-Haddar, huyu katika shekhe alomsomesha alikuwa Kumukalla, sahibu Mukalla, alimsomesha Mashhur Al-Haddad. Alikuwa mtu mnene, kisha akawa mtu mzima, hawezi tena kutoka, hawezi, akinyanyuliwa kwa nguvu siku ya Juma kuletwa msikitini. Basi akitoka akiingia msikitini, wakati wa kutoka amefika nyumbani, asema pale mimi nilipotoka nimetoka na guu la kulia. Naam, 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 natoka na guu la kulia. Akamwambia, la habibi, mtoka sawa sawa. Amekhalifu sunna. Amekhalifu sunna. Asema jamaa akamwambia, nirudishane, manake ubebwe hivyo, hakuna wheelchair zamani. Ti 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 tu maskini ili manake asikose suna ya kutoka msikitini. Watu walivyokuwa na ihtimamu na masahaba ilikuwa ni vile vile walikuwa wao wakisoma kitu kwa mtume wataka kwenda kukionesha. Ukitoka Sayyidina Uthman anambia leteni chombo niwaoneshe vipi mtume alikitawadha. Fa afragha ala yadayhi thalatha marati faghasalahuma, akatia mikono yake miwili akaosha mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, kisha akatia mkono wake wa kulia. Ile yadaiha ikawa, angalia lugha aliyoitumia, fa afragha ala yadaihi, akayatia mikono yake miwili, ili ni chombo kile. Fukaha kwambia ukitia mkono utie nia ni kwamba watie mikono yako miwili, ili ni nia ya kuwa wewe kile ni chombo, ule mkono, ili maji yasiwe mustamal. Faghasalahuma, aliosha mikono. Thumma adkhala yaminahu fil inaya, akatia mikono yake miwili ya kulia. Famadmadha wastanshaka wastanthara. Vitu vitatu na vote ni muhimu. Kwanza famadmadha, akasukutua kanwa likiwa halijala kwa wakati mrefu, huwa kuna bakteria fulani. Kanwa likiwa kumekula vitu vikikaa baina ya meno na masinye huleta maradhi fulani. Kwa hivyo kanwa nataka lisafishwe kila mara, kila ukitawadha wewe utawadhe kusafisha kanwa lako. Uislamu bunia ala nadhafa, umejengwa kwa unadhifu. Ukiingia kwenye swala na wewe unkula mipapa ile, usije au umejaa thaumu wewe, thaumu latoa harufu, usiketi kwenye jamaa. Basi wengine huwa na madonda haswa, ukamwona mtu ana donda, lile donda latoa harufu. Ikiwa kanwa lataka liwe safi, je, mwili? Mahali pakubwa pale penye swala bana, khudhu zinatakum inda kulli masjid, tukueni uzuri wenu. Watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa nguo mzuri. Imam Malik wata kuswali akiketi kusema kusomesha hadithi, aliketi pale kaburini la Mtume pale pale ndo alikuwa akisomesha hadithi, akisema, akianza hadithi yeye husema an fulan an fulan an fulan an fulan, kisha an sahibu hadha alqabr, mimi nimempokea fulani, amempokea fulani, fulani amempokea fulani, na fulani amempokea mwenye kaburi hili. Aishike ile kaburi, aisoma neno. Basi alikuwa akioga, akivaa nguo na akinukato, kisha akitia na chetezo. Imam Malik kutoa harufu nzuri. Hubiba ilayya, mimi napenda, Mwenyezi Mungu amenipendesha zitu ziwili, atibu wa nisa, manukato mazuri na wanawake. Hapa wanawake si maana ya kuwa ni sex maniac, awasikitikia wanawake, kila kitu wanawake. Ilikuwa yeye akienda nyumbani akifanya kazi za nyumba, Bibi akiosha nguo, yeye osha vyombo. Fanya hapo kama utezewi we. Famadmadha wastanshaka, pua pia ni mahali ataka kusafishwa. Wastanthara, na kupuliza yale maji. Thumma ghasala wajahu thalatha marat, kisha akaosha uso wake mara tatu. Ukiosha mara tatu utakuwa umekava wote uso bila wasiwasi. Uso ni kutoka mamelea hapa mpaka huku na huku, shikio hili mpaka sikio hili. Watu wengine utawadha kutoka kwenye mato tu. Thumma ghasala wajhahu thalatha marati wa yadayhi thalatha marati ila almirfaqaini, mpaka kwenye kongo za mikono. Saidna Uthman afanya hivi practical, kwamba sisi tukisomesha udhu tusisomeshe theoretically, afanya na watu waangalia. Safari moja, kisa kimoja niliwatolea juzi ya Saidna Al-Hasan na Saidna Al-Hussein, wakamuona mzee mmoja atawadha sura tawadhabu sampuli sampuli, wakamwendea mzee wakamwambia, bwana, tuangalie sisi wawili hapa, nani atawadha sawa sawa? Akatawadha Saidna Al-Hasan, akatawadha Saidna Al-Hussein, akamwambia nyote mtawadha sawa, makosa ni yangu. Nyinyi nani? Akamwambia mimi ni Hasan bin Ali bin Abi Talib. Ah, basi udhu uko nyumbani. Kitu ni practical. Yuko mmoja alikuwa hajui nguzo za swala, alipojua utu uzimani kwamba nguzo za swala ni takbiratul ihrami, nguzo za swala nkutia nia, nguzo za swala nkusoma Fatiha. Asema kalama ile nguzo za swala nkuswali. Yeye alikiona kitu kingine, alipokisoma hakuambiwa ni ile swala yenyewe, alikiona kama kitu hakiko, kwa sababu hakufundishwa ile practical. Thumma ghasala rijlaihi thalatha, kisha akaosha miguu yake miwili. Sasa kumetoka fatwa, God knows nani apate fatwa hiyo, kwa sababu imetoka fatwa watu wavae soksi kisha wapuguse soksi. Hadithi zote zimekuja ghasala. Hadithi nyingine imekuja warasha almaa, kunyunyiza maji kwenye miguu. Imekuja kwenye Qur'ani nasi, iko zaidi ya nasi, kwa sababu sisi ni Qur'ani au ni hadithi. Hadithi za Bukhari hizi zimetoka zote, hakuna hata moja usema kwamba upukuse miguu. Hakuna kupukusa miguu, ni uoshe. Thumma ghasala rijlaihi thalatha marat ila alka'baini, mpaka kwenye mato ya maguu. Thumma qala, kisha akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, man tawallaa, mwenye kutawadha, nahwa udhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Mtume amesema, kisha mwenye kutawadha udhu wangu, he is very confident, ndo udhu wa mtume ule. Thumma salla rak'atain, kisha akaswali rak'atain. Na hapa kuna rak'atain udhu ambao mtume hakuiswali yeye. Saidna Bilal ndo alioanza suna hili.
Mtume alipokwenda Israi na Miiraji akasikia kwato za mtu yuenda. Jibril akamuuliza Jibrili nani? Akamwambia huyu Bilali. Bilali umesikilia kabla sisi hatujasikilia. Aliporudi akamwambia Bilali, nimesikia kwato zako peponi wewe. Umefanya amali gani ambayo kwamba imekufikisha peponi? Ambia Rasulullah, sijui. Amali ni zizo tuko na wewe fanya nisitofuata. Ambia una kitu wewe umefanya. Ambia sijui ya Rasulullah. Kumbuka mimi kila nikitawadhu swali rakateni. Ambia hiyo ndio imekusikilisha wewe peponi mbe. Na Mtume akaiweka ni sunna ludhu. Aliyoanzisha mwenyewe ni Bilal, kuona kwamba ni kitu kizuri tu. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu waabudu rabbakum waf'alul khaira, fanyeni na khairi. Si lazima iwe lazima mfanya Mtume. Mtume akusomesha darasa hivi magharibi na maisha. Tuona ni jambo zuri, time ambayo tuko free, na kaeni chini tu nini. Mtume hakuwa na vitabu hivi Sahih Bukhari wala nini wala nini, hata mswahafu alikuwa hakuna. Sasa haina maana kwamba tusiwe na miswahafu, haina maana tusiwe na tasbihi kaunta zile. Waf'alul khaira, fanyeni khairi yoyote itakapokuwa. Man tawallaa nahwa udhui hadha, mwenye kutawadha kama udhu wangu huu. Asema maneno nani? Saidna Uthman amsikia Mtume, man tawallaa nahwa udhui hadha wa thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihi ma nafsahu. Hapa pana istinafu, kuvuliwa kitu sasa. La yuhadithu fihi ma, isimwingie kwenye nafsi yake kitu chochote. Wewe uko kwenye swala, wewe uko msikitini, eka vitu vyako vyote nde, maisha yako nini nini. Ukiweka, ukiitukua mobile kikianza kulia titi, utaanza kubabaika wewe, wataka kuangalia Twitter, wataka kuangalia breaking news, wewe uko pale na Mungu wako tu basi, eka kando vitu vyote. La yuhadithu nafsahu fihi ma nafsahu, asizungumze na nafsi yake kwa jambo lolote la kidunia, aitoe dunia. Yeye uko mbele ya Mwenyezi Mungu, uko mbele ya nyumba. Ukishakuingia msikitini, ushaingia kwenye swala, unge communication wewe na divine communication, uweko ndani ya swala, uweko ndani ya swala. Basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, atasamehewa dhambi zake zote za nyuma zilizotangulia. Kuonesha namna gani udhu kitu yake, baada ya kujisafisha kiwiliwili, baada ya kuwa wewe, kisha kuna na kusamehewa dhambi zako. Lakini pia la yuhadithu fihima nafsahu, lazima iweko hivi. Sisi wakunye tawadha huku tunazungumza na habari za Manchester, hata habari hatuna. Tunataka kujua kuendelea vipi, wafungana ngapi kwa ngapi nini, na huku wewe watawadha. Ikiwa baada ya kutawadha, baada ya kuswali rakateni, usitie wataka kuzungumza gazeti zima wewe,
Maalim mtawadha nyumbani, ndio zako ukifika msikitini hukuwahi kuswali rakateni, ukipata jamaa moja kwa moja utaingia pia.
itaingia kabisa, itaingia kabisa. Ikiwa hukuipata rakateni, lakini lengo ni kuipata, lakini muhimu uwe wewe umeswali, umetawadha nyumbani, umekuja Utapata kila kitu ambacho kwamba wewe wakifanya, isiwe siku zote wewe upati nafasi ya kuswali hata rakateni. Wa fi riwaya nyingine ya hadithi hii anna Uthman radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman asema, qala, aliwaambia, ala uhadithukum hadithan, mimi siwapi hadithi. Watu wakisikia hadithi ya Mtume, watu walikuwa wataka manake upesi upesi kuisikia. Laula ayatun fi kitabillahi ma haddathtukumuhu, lau si aya tu moja tu iliyoko ndani ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, singaliwaambia hadithi hiyo, lakini nawaambia kwa sababu kuna aya imeniambia mimi kwamba innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, wale watu wenye kufita wasieleze yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, mambo ya kwamba ni ya waziwazi, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Hakuna kitu kibaya, kitu ukakijua ukawa huwezi kukisema. Ukisikia kitu nenda kawaambia watu wa nyumbani, bwana, leo tumesoma hadithi kadhaa. La yatawallahu rajulun, hatawadhi mtu, fayuhsinu wudhuahu, akautengeza udhu wake, wayusalli asalata, akaswali na swala, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina salati hata yusalliaha, illa ataghufiriwa ma bainahu, baina yake yeye na ile swala aliyoswali, hata yusallia, mpaka iswali. Akitoswali takuwa hatopata, lakini maadamu wewe umekwenda msikitini wataka kuswali, umeswali, basi wewe utaandikiwa tu. Hii hapa tuambiwa kwamba hakuna kitu kikubwa kama mtu akatawadha akautengeza udhu wake. Kuutengeza udhu wake mkaa chakula ukatia na kachumbari, ukatia na hiki na hiki na hiki, kawa very tasty kile chakula. Na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wataka hivyo hivyo, wataka utengezwa, utawadhe kama alivyotawadha Mtume, kama alivyotuonesha Saidina Uthmani hapa, ili upate full marks. Basi Mwenyezi Mungu atakughufiria dhambi zako. Sasa twenda kwenye ndani ya udhu. Sasa pale ametawadha, ameeleza vitu vyote. Sasa itakuwa moja moja, akwambia alistintharu fil wudhui, kupuliza maji kwenye udhu ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha kila kitu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa falyastanthir, apulize maji puani. Pua Ni chombo chataka kusafishwa pia, na kusafishwa kwake ni wakati wa kutawadha, na utawadhapo wewe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ile pua yako itatahirika vizuri sana. Ndio sema man tawadhaa falyastanthir wa man istajmara, na ikiwa kwa wakati wa kuingia chooni utatukua majiwe falyutir, utukue matatu. Istinthari ni mara moja tu, lakini kutamba kwa mawe ni mara tatu. Yale mawe matatu, ya kwanza, la pili na tatu. Jana tulisoma hadithi kwamba Abdullah bin Mas'ud alimpelekea Rauth Mtume choo kikavu. Choo kikiwa kikavu au mfupa ukawa mkavu, si najisi. Akatukulia kwamba ni kama jiwe tu, hakuna mawe, apata mawili, akamchukulia Mtume akakataa ile Rauth, akamwambia fa innaha riksun, hii ni choo cha shetani. Ile choo au samadi au mifupa ni katika riksun za shetani. Akakataa, akamwambia akatafute jiwe la tatu, akaenda akatafuta jiwe la tatu akamletea. Fa innaha waman istajmara falyutir, ukileta majiwe leta, fanya matatu. Alistijmaru witran, majiwe ni matatu, na siku zote fanya kitu vitatu. Inna Allaha yuhibbu witran, Mwenyezi Mungu apenda vitatu. Kila kitu fanya oda, kimoja, tatu, tano, saba. Inna Allaha yuhibbu witran fa'utiru ya ahla alquran, enyi watu wa Qurani, na nyinyi fanyeni witr. Ukinywa maji matama fanya matatu, na ukinywa usikukumie, unwe ufanye musu ya kwanza, musu ya pili. Mtume asema musuhu masa, yale maji atakaopige ile kama tama moja, wala yaubuhu aba, wala usikukumia yale maji. Fa innal abba yurithu alkabada, hii aba kukukumia yaumiza ini. Ikiumiza ini ushajiumiza wewe, kwa sababu ini ndio store ya binadamu. Chakula chote chenda kwenye ini.
Mambo haya madokta wanakuja kujua sasa.
Na wankuja kujua sasa, madaktari si zaidi wankuja kujua sasa kwamba kunywa maji kwa haraka sana ile au kunywa maji na hukusimama ni harmful kwa kidneys. Mtume ameshasema kitambo, musuhu masa wala yaubuhu abba fa innal abba yurithu alkabad. Idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyanthur, atie ajalie maji yaingie kwenye pua yake aisafishe. Waman istajmara falyutir, na akiingia chooni mtu afanye mara tatu. Wa idha stayqadha ahadukum min naumihi, mtu akiinuka kwenye usingizi wake, falyaghsil yadahu, ule mkono auoshe. Hujui nshika nini, kabla an yudkhilaha fi udhuihi, kabla hajautia kwenye maji yake ya kutawadha.
Pengine unshika vitu havifai kushikwa, pengine unshika najisi, au pengine namna yoyote huwezi nino. Watu wameandika mengi sana juu ya mtu akiwa usingizini. Hata yudkhilahu fi udhuihi fa inna ahadakum, mmoja wenu, hakika mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, hajui ule mkono wake umelala vipi. Ghaslu rijlaini. Sasa hadithini ya kuosha miguu miwili, sio kupukusa. Rijlaini fi na'alaini wala yamsahu ala na'alaini, wala si pukupukusa viatu viwili. Wengine huvaa viatu akapukusa kisha kwenda kaswali, hakuna hiyo. Bukhari hadithi asema na Abdullah bin Umar, imepokewa kwa Abdullah bin Umar. Huyu ni mtu alikimfuata Mtume qadamin ala qadam, vile alivyofanya ndivyo afanyavyo. Alipokuwa akenda kufanya umra, alifanya umra nyingi, basi kila akenda akifika Bir Ali akifanya vile alivyofanya Mtume katika kuvaa nguo za ihramu. Akikojoa, akienda haja, huenda mahali pale alipoingia Mtume, na alizimake zile, sababu alikuwa na Mtume, ikawa na yeye katika umri wake ikawa endelea vile vile. Sasa aulizwa, wakati qila lahu, aliambiwa, aliulizwa, raaituka la tamassu min al-arkani, hatukuoni wewe ukigusa katika hizi nguzo mbili illa alyamaniyeni, isipokuwa hizi.
Mwalimu, hadithi ndefu na wakati.
Kwa nataka kuelezwa makubwa. Wallahu wa rasulu alam.